Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, nimeokolewa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, nimeokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanafurahia kuokolewa? Amen. Mungu amekuchagua kati ya wengi. Mungu akakuokoa, akasema unafaa kuingia mbinguni. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tumpe nini Mungu kwa upendo aliotufanyia? Si kwa sababu una pesa, si kwa sababu wewe ni mzuri sana, ni kwa neema Mungu akatuokoa. Weka mikono yako miwili kifuani, tumshukuru Mungu kwa wokovu, tumshukuru Mungu kwa kutuchagua, tumshukuru Mungu kwa kutuweka pembeni, yaani wateule kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Baba, tunakushukuru kwa kujitoa kwa Kristo, kwa kututenga na maovu. Tunakutukuza Mungu, tunakushukuru Baba. Tunaahidi kwamba tutakutumikia Baba, tunaahidi kwamba tutaishi maisha matakatifu. Mungu, tunajikabidhi kwako upya leo, ingia ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu, tawala maisha yetu. Tunavunja kila tamaa za mwili zitoweke kwa jina la Yesu, kila matendo ya mwili yatoweke kwa jina la Yesu. Mungu tusaidie, tusitende dhambi tena. Mungu tusaidie, tusirudie maovu tena. Mungu tusaidie, tusirudie matapishi tena. Leo tunaanza upya. Mungu tusaidie, Mungu tufunike na damu ya Yesu. Mungu asante kwa sababu Roho Mungu yuko ndani yetu, aendelee kutenda mema. Mungu tunaweka wote mikononi mwako, tukishangilia kwa makofi na vigelegele. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka kuongea na ugonjwa wako, ugonjwa unaokusumbua. Pengine unasumbuliwa na BP pressure, pengine ya kupanda au ya kushuka. Kwa Yesu yote ni sifuri. Haleluya! Leo nataka kuongea na ukimwi. Umeambiwa una ukimwi, haijalishi. Kwa Yesu ukimwi una saluti amri. Haleluya! Pengine leo una matatizo akakwambia una kansa, una kivimbe kwenye tumbo la uzazi, au damu zinakutoka ovyo. Leo nina habari njema kwako. Neno la Mungu linasema wala hakuna mwenyeji wa mlima wa moto atakayesema mimi mgonjwa, wala hakuna mwenyeji wa mlima wa moto atakayesema mimi naumwa. Wote wakaao ndani ya mlima wa moto kwanza wamesamehewa dhambi zao, halafu ni wazima, wana afya. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Magonjwa ni tatizo la ulimwengu, mpaka wakatuma shirika linaitwa World Health Organization, lile kazi yake kushughulikia utafiti wa magonjwa ya aina mbalimbali. Kuna magonjwa yenye majina, yako magonjwa mengine hayana majina. Nasikia limezuka ugonjwa fulani nchi jirani, unasikia kunoga, unajikuna, kozi kipasuke, kikibujuka. Haleluya! Unajikuna, unasikia kunoga, kikipasuka ni shida, yale maji ukipeleka. Haleluya! Yale maji ukipeleka kwenye jicho pamevimba, yale maji ukipeleka hapa pametoboka, yaani kila mahali Asifiwe sana. Wanashughulikia magonjwa ya aina mbalimbali, wanahangaika ukimwi utatokaje, wanahangaika magonjwa kadha wa kadha yataondokaje, wanatafuta dawa ya kisukari, wanatafuta dawa ya presha, lakini wananyamazisha nyamazisha, wanatafuta dawa ya ukimwi, hawajapata jibu. Leo nina habari njema kwako ya kwamba Yesu Kristo, daktari wa madaktari, anao uwezo wa kuponya ukimwi, anao uwezo wa kuponya kansa, anao uwezo wa kuponya presha, anao uwezo wa kuponya kisukari. Leo ondoka na uponyaji wako, leo ondoka na uzima tele kwa jina la Yesu. Hautatoka kama ulivyoingia, utatoka ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Nimeyafunga magonjwa, hayana mamlaka kukufuatilia, maana yana desturi ya kufuatilia watu. Nimefunga kwa jina la Yesu, hayana mamlaka ya kufuatilia mtu wa Mlima wa Moto, maana Bwana anasema wala hakuna mwenyeji wenu atakayesema mimi mgonjwa. Wengine kiuno changu kimeanza, wengine miguu yangu, wengine macho yangu. Una macho magonjwa. Yesu alikuumba ukiwa mzima, wewe una kiuno kinachouma, ni shetani anakubambikizia magonjwa. Leo tutamchana chana, leo tutamkemea, leo tutakataa kwa jina la Yesu. Hebu simama, hebu simama, simama, kataa magonjwa, kataa katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa, napiga magonjwa, toka magonjwa, una mamlaka, una fungu wala sehemu, toka katika maisha yangu, toka udhaifu, toka kushindwa, toka kwa jina la Yesu, toka magonjwa, una mamlaka, una fungu wala sehemu, yakatae, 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 yakatae katika jina.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila kazi za shetani,
Katika jina la Yesu Kristo. Kemea, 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 kemea kila ugonjwa, kila ugonjwa, ugonjwa unafutwa, uchawi unafutwa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kataa, kataa.
Kuna maneno ambayo lazima ukatae.
Hey, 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 hey.
Kataa kwa jina la Yesu, kataa ugonjwa, kataa kuonewa, kila kilichosimama hakina mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kila magonjwa ya kuoteshwa, magonjwa ya kila aina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila ugonjwa wa kichwa, presha, miguu, kila ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa mizimu, kwa jina la Yesu, achia maradhi, magonjwa ya kibisu, kemea
Hakuna atakayekuwa mgonjwa hapa Mlima wa Moto kuanzia leo, kupitia muujiza unaokwenda kupokea, chochote ambacho kimetesa maisha yako hakitakutesa, hautateseka, hautateseka kwa jina la Yesu. Ugonjwa unaondoka, kila uchawi, kila uovu unauachilia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu, kila ugonjwa, mateso, roho ya mateso, roho ya magonjwa, kifua, achia,
Bwana anakukomboa, Bwana anakukomboa kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata kwa Yesu Kristo. Kila ugonjwa kata kwa jina la Yesu. Kila mateso inaachilia, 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 achia, achia kilichoshikilia uchumi wako lazima iachilie, lazima iachilie.
kemea kila nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kilichoshikilia watoto wako lazima iachilie kwa jina la Yesu.
Shetani toka, nguvu za giza toka.
Kila mamlaka akechezea biashara yako anaachiliwa, anaachiliwa kwa moto, kwa moto, kwa
Mkono wako juu, sema damu ya Yesu shuka ndani yangu, ondoa sumu yoyote iliyokaa kwenye damu yangu, ikiwa ni sumu ya madawa ambazo nimekula.
damu ya Yesu. Shuka ndani yangu, ondoa sumu yoyote iliyokaa kwenye damu yako, ikiwa ni sumu ya madawa ambazo nimekula, damu ya Yesu ondoa hiyo sumu kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ondoa hiyo sumu kwa jina la Yesu. Sema fire!
Fire!
Sema kwa jina la Yesu, kila mifuko ya madawa ambayo shetani amenifungia leo nayakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila mifuko ya madawa ambayo shetani leo nayakataa. Jina la Yesu, kila kifurushi ya madawa kwenye mwili wako shetani aziondoa.
Kila kifurushi ya madawa kwenye mwili wangu shetani naziondoa kwa jina la Yesu.
Kila sumu ya madawa, sumu ya vyakula, hakuna gesi tena, hakuna tena, hakuna kuonewa tena.
Hey. Hey, hey, hey. Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Wewe ni kiboko kwa kila tatizo.
Kwa kila tatizo, siku ya leo
Siku ya leo ninaenda kuinywa damu ya Yesu.
naenda Kunywa damu ya Yesu
ambayo inatakasa maisha yangu Kwa jina la Yesu.
ambayo inatakasa maisha yako. Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, ua virusi vya magonjwa vinavyoshambulia mwili wangu Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu huwa virusi vya magonjwa vinavyoshambulia mwili wako. Jina la Yesu.
Sema amen. Nataka uamshe chembechembe zako za uhai ambazo zinalinda mwili wako.
Yes.
Nani anayeua? Kuna uchawi, kuna mapepo ambayo vinashambulia chembe chembe hai zako ambazo ni maaskari, ni majeshi yanayopambana na tatizo lolote. Sasa saa hizi lazima uziamuru, kama zimelegea zipate nguvu, na tutaenda kunywa damu ya Yesu kwa imani, na hiyo damu ya Yesu itafufua, maana kila kilichokufa ikikutana na damu ya Yesu kinapokea uhai. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, Ninapokea damu ya Yesu kwa imani, Ninapoenda kuinywa, kama chembechembe hai zimekufa ndani yangu, kupitia damu ya Yesu zikaamke tena Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Pokea damu ya Yesu kwa imani. Ninapoenda kuinywa, kama chembechembe zimekufa ndani yangu, kupitia damu ya Yesu zikaamke tena. Kwa jina la Yesu.
Kila chembechembe hai ambayo ya Yesu leo ziamke.
Kila chembechembe hai kupitia damu ya Yesu. Jina la Yesu.
Sema amen. Halafu anza kunywa damu ya Yesu. Inasafisha, inaondoa virusi vya ukimwi, inaondoa kansa inayoota.